Wa pili ni mtu ambaye baa hurran, amemuuza mtu aliyekuwa huru, fa akala thamanahu, kisha akaila thamani yake. Hapo nyuma, na tunamwomba Allah asijalie kurejea haya yaliyopita ya utumwa. Watumwa ndio waliokuwa wanauzwa, si mtu aliyekuwa huru kwamba yeye ndiye anayeuzwa. Kutokana na thamani ya watumwa, wakawa wenye nguvu, wanakwenda katika mataifa mbalimbali, katika nchi mbalimbali. Hata mababu zetu waliathirika katika hili. Meli mbalimbali zikitokea Uingereza na maeneo mbalimbali huko maeneo ya Amerika, zikiwa zinakuja kuchukua mababu zetu katika nchi zetu za Kiafrika na kuwapeleka huko watu waliokuwa wako huru kabisa, wanawapeleka na kwenda kuwauza na kuwafanya ni watumwa. Walioyatenda haya na watakaothubutu kutenda mambo yanayofanana na haya wajiandae, wana vita na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Unawezaje mwanadamu aliyekuwa huru kwenda kumkamata na kumpeleka katika maeneo na kuchukua thamani yako na kuchukua pesa zako, kisha wewe ukamfanya mwenzako mtumwa? Tukufu wa Islamu, historia imebadilishwa na kuhusishwa mambo haya na Waarabu ambao eti kwa sababu tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitoka kwao, kwa sababu tu Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliufundisha kuanzia huko, wakaonekana kwamba wao ndio ambao wamekuja na utumwa. Hasha wakalla. Dalili za kimaumbile na za kitabia ziko wazi kabisa kwamba watumwa waliokuwa ama watu waliokuwa wakichukuliwa Afrika, wengi wao walipelekwa katika Marekani na Uingereza na nchi mbalimbali za kizungu. Na ndio maana mpaka leo hii wameshindwa kumaliza athari ile, na wanapatikana wazungu weusi wanaopatikana tena kwa wengi, pamoja na kwamba bado wana chuki za wazi kuhusiana na kila ambaye ana alama ya Uafrika. Ndugu zangu katika imani, haya yalipita na tunamwomba Allah asijalie yakaweza kurejea katika ulimwengu huu, lakini bado kuna kwa aina nyingine ambayo mtu anaweza kumuuza mwenzie na yeye akala thamani yake. Hamjasikia kuna watu wanaweza kwa makusudi kuweza kutengeneza mizengwe kwa mtu fulani ili mwenzake aingie kwenye matatizo, kisha yeye aweze kujipatia thamani. Watukufu wa Islam, hivi hamjasikia kwamba kwa makusudi mwanadamu anaweza kuchukua malipo na thamani kisha akenda akamuua mtu fulani, au akamuingiza katika matatizo, akamuingiza katika jela kwa sababu tu ya gharama ambazo yeye amelipwa? Anayethubutu kuyafanya haya ajiandaye na vita vikali na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Allah ametangaza wazi wazi ya kwamba yoyote atakayethubutu kuyafanya haya basi atakuwa na makazi mabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani atapambana vikali na Allah anasema wazi wazi kwamba yeye atakuwa ana uhasama na wao siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, isije ikatokea hata siku moja kwa ugumu wa maisha, kwa tabu ambazo zinatukumba, kwa tamaa ya kipato, kuweza kujipatia kipato kwa lengo ama kwa njia ya kumuingiza mwenzako katika matatizo. Tendo hili litakugharimu katika maisha ya dunia na litakuwa ni sababu ya kwenda kupambana na Allah siku ya Kiyama. Wanadamu leo hii hawakuishia hapo, bali wamefika mpaka kuna wengine wanathubutu kukata kiungo cha mwanadamu aliyekuwa huru na kwenda kukiuza, kukata kiungo cha mwanadamu aliyekuwa hai na kwenda kukiuza, eti kwa sababu anatafuta ima mali, anajitafutia cheo ama anajitafutia ukubwa na wadhifa fulani katika Katika jamii. Ndugu zanguni, anayethubutu kufanya hivi, kama ambavyo tumeshuhudia ndugu zetu wenye matatizo na udhaifu wa ngozi wanaofahamika kama maalbino, wakiuawa, wakikatwa viungo vyao, watu wakienda wakijipatia thamani na kula, wakistarehe na familia zao. Anayethubutu kufanya hivi ajiandae kwenda kupambana na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza wazi wazi mapambano na watu kama hao. Ndugu zangu katika imani, tutosheke na kile alichokadiria Allah subhanahu